Upenyo kwenye vitu vilivyoshindikana. Ukisoma kitabu cha Marko mlango wa 16 mstari wa 15 hadi wa 18, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mtumishi wa Mungu akijua agizo alilopewa, alikuwa akimwombea mtu mmoja baada ya mwingine, huku uwezo wa Mungu ukiwa juu yake kama neno lilivyoahidi, watu wakijazwa Roho Mtakatifu, wengine wakifunguliwa. Na akiwa anaendelea na maombezi, ndipo alipotokea huyu dada.
Kuona miujiza
Angalia kinachotokea pindi anaposogea kwa mtumishi wa Mungu.
yako Mungu, yako Mungu, miujiza yako,
Uweza wa Mungu tayari umeingia kazini kumsaidia. Nini kimetokea kwake baada ya maombi?
oh miujiza yako.
Hivi ndivyo anavyotusimulia.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana. Naomba ujitambulishe, unaitwa nani na umetokea wapi?
Okay, kwa majina naitwa Mariam Daudi, nimetokea Kijitonyama.
Na ulikuja katika ibada iliyofanyika tarehe 15 siku ya Jumamosi hapa Reality of Christ Ministry.
Yeah.
Kitu gani kilitokea kwako siku hiyo?
Kwa kweli ile siku kwanza nilikuwa sitaki kabisa kuja. Yaani nilikuwa sitaki, nilikuwa na ratiba nyingi, mara nataka niende Kariakoo, mara nataka niende saluni, lakini mwisho wa siku ratiba zote sikufanya na nikaamua tu kuja Reality. Basi baada ya kufika nikakaa katika kiti, mtumishi alipofika pale akawa anaongea anaongea, akawa anatoa maelekezo kwamba ibada yetu leo itakuwa hivi na vile na vile. Nikakaa katika kiti, alipokuwa anamaliza kuongea nilikuwa yani nasikia uoga kwa sababu yani nilikuwa sielewi ni kitu gani kinaendelea katika mwili wangu, nasikia kuogopa, natetemeka, nilikuwa sijielewi. Muda ulipofika zamu yangu nikaenda pale mbele nikasimama. Mtumishi hajanishika, hajanifanya chochote. Nikashangaa tu nimedondoka, sielewi. Kwanza yani nilikuwa si imagine kama eti mimi naumwa kwa sababu kila siku nahudhuria, naumwaje?
Ili aweze kutekeleza azma yake, shetani aliachilia roho ya nyoka ndani ya tumbo la huyu dada, na hiyo roho ilimsababishia kutokwa na damu nyingi muda mrefu na maumivu makubwa sana kwenye tumbo lake. Msikilize hapa anavyosema.
Kwa haraka haraka naweza nikasema kwamba huyo nyoka alikuwa ananiharibia period zangu kwa sababu nilikuwa nasikia mtumishi akisema kwamba na overbleed na overbleed, na hicho kitu ni kweli kwa sababu yani nikiingia period naumwa sana na tumbo. Yani tumbo linaniuma mpaka nyumba nzima wanajua kwamba naumwa, mpaka babangu anajua kwamba naumwa. Siwezi kufanya kitu chochote, tumbo linanisumbua linanisumbua balaa. Lakini baada ya pale, baada ya kuombewa nilipata period zangu. Baada ya kupata period sikuumwa na tumbo kabisa, kiukweli sikuumwa na tumbo. Niliweza kufanya kazi zangu, niliweza kwenda kazini kama kawaida, yani sikusikia maumivu yoyote.
Baada ya kufunguliwa, tofauti gani umeiona katika mwili wako wote mbali na kupitia period na kutokusikia maumivu? Kwa ujumla, umeona kitu gani cha tofauti katika mwili wako?
Kiukweli naweza nikasema kwamba yani baada ya ile ibada nimekuwa ni mwepesi, mwepesi sana. Yani najifeel kwamba kuna kitu kimepungua katika mwili wangu. Hicho ndo naweza nikasema.
Na ulisema kwamba ulipokuja haukufahamu kama ungeweza kuwa na kitu kama hicho, kwa sababu ulikuwa unakuja kwenye ibada na kitu na haukuwahi kujua kama ungekuwa na ugonjwa wowote au kulikuwa kuna roho yoyote ambayo ilikuwa inakusumbua. Una neno gani la kumwambia mtu ambaye yupo nyumbani au naye anaendaga ibadani lakini pia hajawahi kufikiria kwamba anaweza kawa na shida yoyote kutokana na kitu ambacho kilikutokea wewe Jumamosi?
Mimi naweza nikasema kwamba watu tuhudhurie. Ukiambiwa kuna kitu kinafanyika uje, yani utii, uje usikilize, uone ni kitu gani ambacho utakipata. Sababu kama mimi nilivyokuja nilikuwa najiona tu mzima kwa sababu kila kitu nahudhuria, semina sijui nini sijui nini, sikujijua kama nitakuwa naumwa na kuumwa kunatokea hapa wakati kila siku nakuja. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba watu tuje, hatuwezi tukajua tunatembea lakini kumbe hatuko sawa. Kwa hiyo ni bora tuje Tukajua ni nini ambacho kinatusumbua. Mimi nilikuja hapa sio kwamba na nimekuja hivi mnifahamu, kwa sababu walikuwa katika ibada nadhani wanajua. Nilikuja na nywele yangu hii, lakini sikumbuki ilidondokaje pale uwanjani, sielewi. Ila yote kwa yote nashukuru kwamba nimepona na nimevuka. Basi.
Asante sana dada Mariam.
Asante.
Tunafahamu kwamba wanawake wengi sana wanapitia hali ya maumivu wakati wa period, na wengi wao wameona kwamba ni kitu cha kawaida, lakini dada Mariam hapa ametuonyesha ya kwamba kile kitu ambacho alikuwa anakipitia alipokuja kwenye maombi, ilionekana kwamba kulikuwa kuna roho ambaye alikuwa anasababisha maumivu yaliyozidi yaliyokuwa yanaharibu period zake. Mwanamke, binti, dada, inawezekana unapitia kitu ambacho Mariam alikuwa anakipitia, lakini nguvu za Mungu zimemtoa Mariam kutoka katika kipindi kile cha maumivu na zimemweka huru, na sasa ametoa shuhuda ambayo wewe ukiitazama itakusaidia kujua ya kwamba Mungu yupo na mkono wake upo kwa ajili ya kutuponya. Asante sana dada Mariam, Mungu aendelee.